Mambo vipi? Mimi naitwa LA Double na hii hapa ni Rick Media Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini ukifika upande wa YouTube kama Rick Media. Shout out sana kwa director Moko, anahakikisha leo tuko hapa Locomotion. Ukisikia locomotion kwa haraka haraka unawaza loco, lakini motion ni kama katua fulani vile. Nimekuja hapa kupiga story na mwanadada ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Tunaitaga new generation katika swala zima la filamu na tamthilia nchini Tanzania. Anafahamika kama Angel. Lakini jina lake la kuigiza na majina mengi mengi, unaweza kumuita Slay Queen ama afisa mipango. Kuna kama mfuatiliaji mzuri sana wa series ya Money Heist, utajua kuna yule profesa. Sasa huyu ndo profesa wa Danga. Mambo vipi?
Poa poa.
Title zote zako.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwa kifupi jina lako, historia yako mpaka kufika sasa hivi leo tunafanya interview na wewe.
Mimi naitwa Angel Dickson Mazanda. Nina miaka, oh, tuachane na miaka.
Okay.
Nilianza kupursue kutaka kuingia kwenye filamu tangia mwaka 2015. Nilimaliza form 6 mwaka 2014. Kwa kipindi niko chuo, at that time nilikuwa na dada yangu Rose Ndauka. Kwa ndo nilikuwa naenda naye, yani naenda kwenye mazoezi, kulikuwa kuna kikundi kinaitwa Rosie Family, tunafanya mazoezi ya kuigiza, huku naenda, nilikuwa nasoma evening classes. Kwa hivyo, and then yeah, 2020 ndo Mungu akaona kwamba ndo mwaka wangu wa mimi kuonekana, struggles zangu, unajua kwenye hii tasnia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, 2020 ndo mwaka ambao officially Angel ametambulika kama msanii wa filamu.
Okay. Watu wanaweza kama wameanza kukuona maybe kwenye Slay Queen ama kwenye Danga, lakini kuna vile viseries ulikuwa unawapia pia, lakini ulikuwa unapati nafasi. Ulipoambiwa kwenye Danga ambayo sasa hivi inafanya vizuri, though mara ya mwisho kupostiwa ilikuwa ni season 3 September, episode 3.
Episode 3.
Ulivyoambiwa kwenye Danga utatake main parts, yani part kubwa sana ya series, ulipokeaje?
Nilikuwa very very excited. Nilifurahi sana. Yeah? Sikutegemea, unajua story ya Danga. Danga ni project ambayo ilikuwa ni ya mwaka jana. Mwezi kama wa 6 kama sikosei. Idris ni director fulani hivi anaandika a lot of stories, anaziweka, anaandika, anaziweka. Kwa hiyo Danga ilikuwa mojawapo, na alivyoniambia kwamba nitakuwa one of the main characters, kiukweli nilifurahi kwa sababu ni director ambaye ana followers wengi. Unajua ukishikwa mkono na Idris, it's a big step. Kwa hiyo nilifurahi sana kiukweli, bado nafurahi. Yaani unajua bado sijaamini amini kama ndo mimi kweli. Yeah.
Kwa mazingira yako ya kwanza ama siku ya kwanza unakutana na Idris ama unatambulishwa na Idris, kumwelezea una uwezo wa kufanya 1, 2, 3, ilikuwaje? Mara nyingi tunapokutana na watu ambao tunaamini wanaweza kutusaidia kufika sehemu fulani, kuna kauoga fulani hivi na kauongo unaweza ukachomekea kidogo ili mradi aone uongo unaofanana na ukweli. Kwako ilikuwaje?
Mimi hapa siku ya kwanza na kutana na Idris nilikuwa nimeenda ofisini kwa Dr. Ulimwengu Krexel. By that time tulikuwa tuna shoot Mahaba. Kuna kipindi kulikuwa kuna ile series ya Mahaba hiyo. Nilicheza episode ya 3 na ya 4. Kwa the first day tumeambiwa tuende pale, ndo nilikutana na Idris. But before that nilikuwa namfahamu, kila mtu alikuwa anamfahamu Idris. Na given the fact kwamba doctor amefanya kazi na Rose Ndauka, that's how nawafahamu. Kwa hiyo haikuwa, yani sikuhitaji kusema uongo kwa sababu doctor alikuwa ananifahamu mimi kupitia Rose, anajua mimi napenda kuigiza, nasoma chuo by then hivyo. Kwa hiyo nilivyokutana naye kwenye kuigiza akasema, oh yeah, it was nice, nikaigiza Mahaba. Performance yangu ilikubalika. Kwa hiyo from then onwards ndo nikawa naenda Locomotions kila siku kwenye maigizo, yani projects za kuigiza za hapa na pale, huku niki participate na kazi za Krexel.
Okay, Rose Ndauka ni dada yako as you said, na Rose amekuwa kwenye tasnia muda mrefu. Mara nyingi tunaamini ukiwa na ndugu ambaye tayari anaonekana kwenye macho ya watu, basi ni rahisi kwa mtu ambaye anakuja kutoka familia hiyo hiyo kupita kuonekana. Kwako wewe ilikuwaje?
Haikuwa rahisi. Nakumbuka siku ya kwanza nimemaliza form 6. Nilikuwa enzi hizo unatafuta kijikazi, labda uwe secretary nini, nilikosa. Mama akaniambia unapenda sana kuigiza, kwa nini usimtafute dada yako? Probably uanze kupursue pia hiyo career. Kwa nakumbuka niliogopa hata kumkumbusha mimi ndo Angel naniliu kazi yako au mtoto wa Mama Edi. Kwa hiyo nilienda kama mtu wa kawaida. Nakumbuka nilimpa rafiki yangu namba ya simu ya Darose, nikamwambia mpigie wewe bwana. Kwa akampigia, akatuelekeza, tukaenda signage ndo ambapo tulikuwa tunafanya mazoezi. Darose after 2 days ni baada ya mama yangu kumpigia simu akamwambia, wewe mdogo wako anaendeleaje huko? Alikuja akaniambia ni wewe mtoto, hata kuniambia kwamba ni wewe mtoto wa Mama Edi, unaelewa zile. But sikutaka pia ile watu waseme wao anajifanya ni mdogo wake Rose ndio maana anakuja tu, hapana. Kwa hiyo nilipita kama watu wengine. Na pia vile vile dada Rose amenisihi sana kuwa mvumilivu. Kwenye tasnia kuna mambo mengi. Kama nilivyokuambia, nimeanza kupenda kuigiza tangia mwaka 2015. Lakini 2020 ndo watu wanamfahamu sasa hivi Angel wa Slay Queen au I mean Restuta wa Slay Queen, Angel wa Danga au Jessica wa Tandi. Lakini nimeanza kuhustle since 2015. Kwa hiyo Darose hakutaka tu kunitambulisha kwa watu. Kuna maadili alikuwa ananifundisha, umeona. Kuna kazi nyingine zilikuwa nikienda, nyingine anazisimamisha akiona labda maslahi hayalipi. Kwa hiyo kupitia yeye nimejifunza vitu vingi sana kwenye tasnia, na kupitia yeye pia vile vile nimekutana na watu wengi sana. Isingekuwa dada Rose nisingekutana na Dr. Ulimwengu, nisingekutana na Idris Sultan ambao ndo sasa hivi watu ambao nafanya nao kazi wananipeleka mbele zaidi. So yeah.
Kufanya kazi na Idris, kufanya kazi na JB, wapi unakuwa comfortable?
Nakuwa comfortable kote. Sasa hivi nimefika hiyo level kwamba niko comfortable, yani kuigiza na any director.
Lakini nikusihi tu chukua simu yako ya mkononi ambayo ni Tecno Camon 15 na take a picture, na maanisha hifadhi kumbukumbu kwa kupiga picha. Sisi bwana Rick Media tunatumia Tecno na ndio maana tunahakikisha picha zetu zinakuwa kali kinoma noma. Turudi kwenye Danga. Danga ni moja ya series ambayo imetazamwa na imependwa kwa haraka zaidi. Mimi ni mmoja wa mashabiki wa Danga. Idris akionaga sura yangu utasikia nimefanya nini tena? Vitu kama hivyo. Danga sasa hivi imechukua muda mrefu kupata episode ya 4. Ukipita ma YouTube huko unakuta tayari zimeshatengenezwa cover ya episode ya 4. Ukifungua unakutana na movie moja ambayo haina sauti, ila mwenyewe utajua tu ni za watu wengine. Kwako wewe una miss kitu gani kuingia location sasa hivi kufanya Danga? Though maybe huenda tayari season 4 ipo. Una miss kitu gani watu wakione kutoka kwako? Umewatoroka wenzako, mwisho wa siku kaja kukutana na hata mimi nilishtuka kwamba kumbe tunayemuibia na yeye ni mmoja wa watu ambao yupo kwenye kundi la kuwaibia watu. Kwako una miss kitu gani sasa hivi?
Mimi kiukweli ninachomiss ni tu watu waone the next episodes ambazo zinaendelea, nione the excitement, manake ni mambo mazuri mengi yanayokuja. Kiufupi sisi bado tuko kwenye production ya Danga. Kuhusu mambo ya releasing episode ya 4 na nini, hii naomba niwachie management ndo wataweza kuongelea vizuri zaidi kuhusu hilo.
Kuanzia episode ya kwanza mpaka ya tatu, sehemu gani ama scene gani ilikuwa ngumu kwako? Yaani ukaambiwa mfanye hivi, hapo sija, jamani mimi nitaweza kweli? Utaweza tu fanya, yani vitu kama hivyo.
Nilivyo read the script nikaona kwamba navaa bikini. Oh, jamani nilikuwa najifikiria Mungu.
Na ndo cover ile pale imekaa.
Unajua? Unajua? Yaani kwanza ukianza unajiangalia na kitambi, sije nikavaa kibikini kitambi kikaonekana, hapana. Lakini nilivaa bikini na nikavaa na ile Cover up na nini, though my brother bado alicomplain, "Ah, bwana, unajua kwenye haya mambo yao wakiigiza kiza hapa kidogo nguo fulani hivi." Ni changamoto tu, lakini kwenye upande wa kuigiza, episode ya kwanza kabisa, kwanza kama ume notice the difference, episode ya kwanza nilikuwa kibonge.
Okay.
Tulishoot mwaka jana, unaona the pilot episode ile tulishoot mwaka jana, kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa 10 if I'm not mistaken, na ile ndo ilikuwa kazi ya kwanza nafanya na Idris. Kama hauigiza ukaonyesha uhalisia, mtarudia mpaka mara 10. No cut, get into the mood. Sijui ana tabia ya kusema preserve the mood, preserve the mood. Unajua zile kuvaa uhusika, ilikuwa very hectic. Mara ya kwanza nikifanya kazi na Idris, nishazoea wengine, ah, nini cut go, unafanya marudio. Unaona watu wengine kitu ambacho mtu anaweza kaona mbona naweza nikakifanya within dakika 10 nimemaliza. Locomotions tunaweza tukachukua siku nzima, but kikija kikitoka it is perfect. Kwa hiyo ilikuwa ni only the first episode, na ilikuwa ni kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Idris na mara yangu ya kwanza of course Danga Danga. Kwa hiyo I was excited, yani ilikuwa too much, lakini hizi zingine nimeserereka tu.
Okay, mimi ningeambiwa let's say Idris kaandaa script kwa ajili ya movie. Of course unategemea haraka haraka kwamba atakuwepo. Yeye alivyokuja akamwambia, "Oe, sitokuwepo, nyinyi mtakuwepo." Uliipokeaje ama watu wote mliipokeaje kwenye crew ya maigizo?
Mi nilipokea kawaida kwa sababu ye ni director, I mean, kwa hiyo anataka kuonyesha vipaji vipya, anatupa chance and the fact kwamba ni ya kwake atatupromote yeye, I mean, mimi hiyo kwangu ilikuwa ni magoli. Sijui unanielewa, yani kwamba kwa sababu unajua kitu kingine ukiigiza kwenye movie afu kuna superstar ndani, mtu anayejulikana, kuna ile probability, yani kuna ile chance ambayo wewe unaweza hata usionekane vizuri, kila mtu akaconcentrate na Idris, umeona, lakini kuna Angel, kuna Pipi, kuna Mo. Kwa hiyo the fact kwamba alituacha sisi wenyewe, all of us wapya, tukapambane na hali zetu, I respected that. Nilichukulia kawaida, lakini pia positively, yani niliona kama chance ya mimi kuonyesha kweli kipaji changu kwamba ninacho, niko vizuri.
Kutoka Mahaba mpaka Danga, series gani umeenjoy kufanya hivi sasa ambazo ziko under Locomotion?
Na kupenda kufa.
Yeah, of course Nakupenda Kufa, afu sijui ilikuwaje. Mimi hata sielewagi yani vile vitu sijui ni kwa nini yani.
Ah, hiyo naomba tu utamtafuta director Idris Sultan
Kila ananijibugi basi. Kunijibu waga anijibu utasikia wewe tulia, yani vitu kama hivyo. Kutoka as I told you, kutoka Mahaba na Kupenda Kufa mpaka sasa hivi Danga, tunaona ni mfululizo wa series umeleta mashabiki wengi, wale madirector ama watu wa kamera mara nyingi wanakuwa wanaangalia shots na vitu vingine. Niambie kwako wewe, ipi ambayo una enjoy zaidi?
Kwenye zote za Locomotions. Oh my God, Danga Danga.
Kwa sababu mnakula bata sana.
Ngoja nikwambie, no, yani Danga, we acha tu. Acha Danga iitwe Danga. I mean ni Danga. Kila mtu wewe unaona sasa hivi watu wanavyosumbua wanataka Danga. Mimi nikipost picha everybody's like episode ya 4 inatoka lini? Episode ya 4 inatoka lini? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hichi kitu ni kizuri na watu wana appreciate. Mimi mwenyewe na enjoy, umeelewa? Ilikuwa director akitucheleweshea script hapumui pale ofisini. Tunaomba script, tunataka tufanye mazoezi. So katika series zote za Locomotions, of course, ya kwanza ni Danga Danga, then inafuata na enjoy sana stuff.
Sijaangalia, nimeona kama anacheka cheka sana.
Upendi kucheka?
Anachekaga ila sio sana. Ni mwanzo tu inaanza. Mbona huyu kama anataka nichekecheke sana. Of course, kwa wanaonijua wanaelewa vitu gani napenda, ndio maana huwaga yani nikiwaga nikionaga let's say nilivyoona Danga, nilivyoona Nakupenda Kufa, nikiona mbona kama zikifika hapa na hazionekani tena huwa naumia.
Yeah. Well, Hilo ni kama hayo mambo ya wataongelea management. Ila mimi my best ni Danga, kuna stafu, then inafuata Ndom. I mean, sisi Locomotions series zetu zote ni kali. Yani ni kali sana. Kwa hiyo yani nazipenda zote.
Okay. Tukikupa ujielezee kwa herufi tatu, wewe ni mtu aina gani? Herufi tatu, sio maneno, herufi.
Herufi tatu. Mimi ni mtu wa aina gani? Dope.
Okay. Dope ina nne.
No, toa ile e, tuiweke tuifupishe, tuiache at DOP. I'm just dope.
Kamera ni mtu ambaye anashika, anakuwa msaidizi wa cameraman. Asante sana for your time. Mimi yeah.
DOP kikamera kamera ni director of photography. Yule kidangadanga huyo ni wa nature, unajua.
Sasa ndio wewe umesema si umejielezea kwa herufi tatu, maana nakwambia kamera kamera, huyu ni DOP.
No. Lakini nimeangukia mule mule kwenye.
Okay, thanks for your time, Angel.
Thank you so much.
Okay, huyu hapo ni Angel kutokea Danga, afisa mipango yote za kuibaiba hela. Mimi naitwa Latia Leida Botiwa. Asante sana kwa kutazama hii hapa. Tukutane tena na siku nyingine kwa exclusive interviews na wasanii mbalimbali, muziki, filamu na vingine vingi.